Yes, bana, umekuwa ni utaratibu wa kawaida sana kuona hizi timu kubwa za Simba na Young Africans zikitaka kuzimiana upepo. Kumbuka wakati Young Africans wanajiandaa kuitambulisha jezi nambari 8 Lassine Kouma kwenye kikosi cha Young Africans, masaa machache tu baada ya utambulisho wake Simba Sports Club waliposti kwenye peji yao wakisema kituo kinachofuata ni namba 6, kitu ambacho kilizua mjadala mkubwa na kuzima ule utambulisho wa Young Africans kutokuwa na nguvu zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Young Africans wamefanya tit for tat na wao wamelipiza baada Simba tu kutangaza kuingia udhamini na kampuni mpya ya Betway ambayo imewekeza bilioni 20 kwa mkataba wa miaka 3 ndani ya Simba Sports Club. Wanarunyasi hao Young Africans wameshusha chuma kipya kutoka Libya kwenye klabu ya Al Ahly, ikiwa tayari kocha wao wa fitness coach ameondoka akiwa anaishukuru sana Young Africans kwa mafanikio ambayo ameyapata. Sasa Young Africans wamemtangaza rasmi TSHEPHAN Mokaila fitness coach kwa msimu wa 2025-2026. Huyo anakwenda kuwa mwalimu mpya wa kuhakikisha ya kwamba wachezaji wa Young Africans wanakuwa fiti game baada ya game, wanakuwa fiti wakati wote, wanakuwa wako strong wakati wote, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba wanakuwa na high level of performance kiwanjani pale ambapo wanapopata nafasi ya kucheza ili kuepusha ma-injuries ambazo sio za muhimu. Kazi hiyo amepewa TSHEPHAN Mokaila fitness coach. Alikuwa msimu uliopita kwenye kikosi cha Al Ahly pale ya Libya wakiwa mabingwa. Sasa hivi ni kocha wa fitness ndani ya Young Africans. Unaupa usajili huu kwa asilimia ngapi? Wananchi wao wanaendelea kutengeneza mabomu kwa ajili ya msimu wa 2025-2026.